Katika mtaa wa Mbesere, maeneo ya Kijenge hapa jijini Arusha, asubuhi ya leo limeripotiwa tukio la raia mmoja wa kigeni, yeye amejinyonga hapa katika mtaa huu. Inaelezwa kwamba yeye alikuwa anaishi hapa kwa maana kwamba alikuwa yuko kwa wakwe zake, kwa hiyo hapa alikuwa anaishi na mke wake, lakini asubuhi hii ya leo mwili wake umekutwa umening'inia nje ya nyumba hiyo. Sasa haijajulikana kwamba amejinyonga ama amenyongwa. Wenye kutoa taarifa ni jeshi la polisi, uthibitisho wa taarifa hiyo. Lakini sisi tumekuja hapa, tumezungumza vile vile na mwenyekiti wa mtaa huu, ametueleza pamoja na wananchi namna ambavyo jirani huyo ambaye ni raia wa kigeni alivyokuwa anaishi nao. Lakini inaeleza kwamba siku ya jana mara ya mwisho walionekana mtaani akiwa na mke wake pamoja na mtoto wao wakiwa eneo moja wakiwa wanafurahia kidogo. Lakini zaidi sana wenye kuthibitisha undani wa taarifa hii ni jeshi la polisi. Kwa uchache maelezo ya wananchi.
Frank Samuel, mwenyekiti wa mtaa wa Mbeshere, kata Olorien. Majira ya saa 1:06 nilipokea simu kutoka kwa ndugu mmoja aitwa Ifra ambaye ni kaka wa familia hii, akidai kwamba kuna mtu amejinyonga kwa kutundika kwenye paa la nyumba. Kwa hiyo nilichukua hatua ya kufika hapa, na baada ya kufika hapa nilimpigia balozi, tukawa tumekutana, na hatua ya pili nilimjulisha mtendaji wangu wa kata, na baada ya mtendaji pia tulimpigia OCS wa kituo. Kwa hiyo tulipofika, taarifa zilizopo hapa ni kwamba mtu huyu amekuwa akiishi hapa, ni mume wa binti mmoja ambaye yuko hapa. Walifunga ndoa miezi miwili iliyopita ya kiserikali. Ni mzungu, wanasema ni Mjerumani, ana miaka 62. Amefika hapa Tanzania, visa yake inaonyesha mwezi wa 6 tarehe 20. Ni visa ya temporary ambayo ni ya miezi mitatu. Kwa baada ya hapo ina maana kwamba alikuwa anatakiwa ku renew visa yake mwezi wa 9 tarehe 20, lakini unfortunately yaliyotokea ndio kama haya. Kwenye nyumba hii anasema binti anaishi yeye na mzungu huyu, kwa sababu nyumba hii ni ya familia. Yaani nyumba ya familia maana yake ni ya familia ya binti huyu, walikozaliwa ni asili yao. Kwa hiyo walifikia hapa, wameketi mpaka muda huo tukio lilipotokea.
Wananchi wawili peke yake.
Wote wawili wako wawili na mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa binti huyu, ingawa sio wa huyu bwana. Fupi ni kwamba taarifa zinasema kwamba walikuwa wako nyumbani. Ni sintofahamu kwamba mzungu huyu amefiwa na mama yake mzazi siku 16 zilizopita. Alipopata taarifa kutoka Ujerumani, alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kusafiri siku ya Jumapili kurejea kwao kwa ajili ya mazishi ya mama yake. Ambaye mama huyu alichukua siku 16 hizo. Alipopata taarifa akaona kwamba pia afunge safari aondoke. Walikuwa wako nyumbani kwa ajili ya maandalizi pia. Ya hawakuwa popote. Mke wa huyu mzungu alikuwa hapa nyumbani pia. Yeah.
Labda wakati tukio likitokea hakupata taarifa. Hakuwa na taarifa ama hakuwepo?
Alikuwa na taarifa na ndio aliyemfuata kaka yake kumweleza kwamba kuna tukio limejitokeza, kwa sababu asubuhi ameamka, sema kuzungumza naye mpaka saa 10 za usiku, lakini unfortunately akawa ameingia wakalala kutokana na sintofahamu baina ya yeye na mume wake, kwa na mtafaruku wa kawaida tu. Alilala sebleni kwenye chumba cha watoto kule, baba akawa amelala kwenye chumba chao. Asubuhi anaamka kumwandaa mtoto aende shule, kuna kijana ambaye anaitwa Joniko wanaishi naye hapa kwa ajili ya kumsaidia kumpeleka mtoto shule au kwenye basi la shule. Alipotoka ndo anapotoka nje akawa amekuta hali kidogo sio. Itakuwa ni tukio la asubuhi, kwa sababu kama amezungumza naye mpaka saa 9 ina maana kwamba 10, 11 hapo tuko na majira kama kwa wananchi wa mtaa wa Mbeshere, kwanza moja kutambua kwamba hili ni swala la kitaifa.
Kama mwenyekiti
Unapokuwa na mgeni ndani ya eneo kama hili au kwenye eneo lolote makazi yako, ni vizuri ukawajulisha pia viongozi wa mtaa kufahamu hilo, sababu tunapata taarifa tu kwamba wamefunga ndoa kwa serikali, lakini kwa sisi kama uongozi wa mtaa naweza kusema ndio mara ya kwanza kukutana.
Ni mwenyeji hapa wa miaka mingi. Mimi jirani alitugongea akasema kuna mzungu amejinyonga. Kwa hiyo nikajikuta ghafla nimeshafika huku kushuhudia tukio, na kweli tumeona kwamba mzungu amekufa. Sasa hatujui kama amejinyonga ama la, tutajua baadaye. Mimi namjua kama shemeji, anaishi na binti mmoja ambaye ni jirani yetu hapa. Najua kwamba anaishi mzungu huyo, mke wake na mtoto wao, maana hatujathibitisha kwamba amejinyonga. Kwa hiyo sijui, lakini najua kwamba vifo kama hivyo vipo. Lakini sasa hivi tukiangalia kwenye vyombo vya habari matukio kama haya ni mengi. Kwa hiyo hatuwezi kujua upande mwingine kuna stress gani ndani yake. Yawezekana kuna ugomvi wa familia, yawezekana tu mtu ana mambo yake akaamua kufanya la kwake. Kwa hiyo huwezi kujua, tutajua baadaye maskari watakapotuambia. Mimi kama mama nachotaka kutamani kusema ni kwamba kuna matatizo mengi katikati ya familia. Baba, mama, matatizo kama haya yapo. Kama watu hawawezi kutengeneza mapema, mwisho kuna Kuja jambo kama hili na linabaki lawama kwa mtu mmoja. Yeah. Sasa wazungu wenzetu hatuwajui, lakini inawezekana akosi 50 yule. Ni mtu mzima. Mimi niliona tu upendo kama upendo wa nje upo. Sasa ndani unajua kumefunikwa eh? Lakini upendo wa nje upo. Anaonekana ni mtu anayependa kusalimiana na watu, hapiti mahali asisalimie huyo baba.
Maana mida ya saa 11 jioni nilikutana na mzungu hapa barabarani. Alikuwa anatoka na hii barabara ya Kuala na mimi nakaa hapo mbele, nikakutana naye, nikawa naimba mlete mzungu. Sasa nimeshangaa kutoka nyumbani, nashangaa nakuta watu wamesimama, naingia ndani nakuta mzungu amejinyonga. Na jana jioni pia walikuwa hapo kwenye duka la jirani na mke wake walikuwa wanakunywa kunywa pombe wanabishana bishana, lakini hatukujua kilichoendelea nyuma, maana tuliendelea na shughuli zetu. Kweli yule mzungu alikuwa hana shida na mtu, lakini alikuwa anaga kuongea na mtu. Ya, unapishana naye tu anapita zake nyumbani vizuri, anaenda kwenye kama ni dukani, mnapishana, anunua vitu vyake, anarudi nyumbani. Kwa kweli yani unashindwa hata uongee kitu gani. Kwa sababu yani mzungu, watu wengine wanasema asubuhi pia alimsindikiza mtoto akaenda shule. Hapo mpaka hapo yani hatuelewi nini aliporudi ndani hatujui nini kilitokea au kulikuwa kuna shida gani. Yani polisi ndio wanaweza kututhibitishia. Naomba tu majirani wakae kimya, tusubiri, tuendelee kusubiri maelezo kutoka kwa mapolisi na maskari waliofika katika eneo la tukio. Kwa kweli hali imekuwa ni mbaya na haya matukio yamekuwa yanajirudia rudia, tunaona kwenye vyombo vya habari. Labda hatuwezi kujua mzungu ni kitu gani kimemkuta mpaka akaamua kuchukua hatua hiyo. Yaani tunaomba polisi watusaidie kupeleleza hili, kwa kweli limeshtua kijiji chetu, maana hamna hata mtu mmoja aliyewahi kujinyonga katika hichi kijiji. Na kilitokea kitu kama hichi lakini kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hapa mtaani hizo habari hazijawahi. Hapana, hapa anakaa kwa wakwe zake. Mzungu alioa, walifunga ndoa ya mkataba, hawana hata miezi minne haijafika. Walifunga ndoa ya mkataba. Hata yani tumesikia mzungu amejua, tunashtuka tunasema ha, ndoa yani hata haijafikisha hata miezi 4. Mzungu amesha, limetokea hili. Kwa kweli limetushtua sana. Kuna mambo ya sintofahamu ambayo yako nyuma yetu hatuyajui.
Mimi nimesikitishwa sana na tukio hili ambalo limetoka kwenye mtaa jirani wa Mbeshere. Jambo la msingi kwa jamii, anapotokea mgeni katika sehemu zetu husika, inabidi tutoe taarifa sehemu husika kama vile kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kituo chochote cha polisi. Ndivyo ilivyokuwa mimi naona kama mwanajamii. Lakini pia saa nyingine tujiepushe na sehemu grupu grupu, kwa sababu saa nyingine inaweza ikaponza, hatuwezi kujua ni kitu gani ambayo labda imeweza kumshika mwananchi huyo ambaye amejinyonga. Iwapo kama ni raia wa nje hivi sasa, inatakiwa na sisi tujizatiti na kutoa taarifa sehemu nyingine husika, lakini tujiami sana tunapopata wageni kama hao, tupeleke kwenye vyombo vya dola, alafu na dola anaweze kuitambua. Ndio kuja tulimkuta mwenyekiti wa usalama katika mtaa pamoja na wengine ambao walikuja kutoka Central ambao ni maaskari ambao walikuwa wanaendelea na ukaguzi na kuendelea kutoa taarifa mbalimbali, ndio na nyinyi sasa mkaanza kufika sasa sehemu hii. Baada ya wananchi kufahamu mwili imekaa kama masaa 3, ndio sasa muda huu tumeweza kuondoa na kuelekeza sasa polisi tayari kwa kwenda maandalizi ya kwenda mochwari. Lakini sasa watakayetoa jibu sahihi ni sehemu ya usalama na sehemu ya usalama ambao ndio polisi. Sasa ndio wanaweza wakatoa taarifa maalum kwamba amejinyonga au hajajinyonga. Hayo sasa itakuwa ni maamuzi ya polisi.
Tukio limetokea ni jirani na sisi, kwa kweli hatujui sababu ni nini, ila tunasubiri viongozi walioko ndani wa serikali za mtaa pamoja na askari waweze kutujulisha, kwa sababu toka tukio limetokea geti limefungwa, tumezuiliwa, tuko nje, kwa hiyo hatutambui lolote. Hali ya uhalifu kwenye mtaa wetu hakuna, ni hili tu lililotokea la sasa hivi la mzungu na limetushangaza sana. Tushirikiane nao kwa sababu wewe mwenyewe unaona geti liko ndani, kwa hiyo mambo yaliyoko ndani yanabaki kama ndani na sisi wa nje tunabaki huku nje. Ni hatua za kisheria zichukuliwe, wachunguze, watambue ni kitu gani kimesababisha tukio hilo kutokea, na kama patabainika kutokea kwamba kuna shida iliyosababisha mtu huyu kupata hiyo shida, hatua za sheria zichukuliwe.